Hili neno ni fupi lakini ni refu mno, kwa sababu afya zetu, uhai wetu unategemea sana mazingira. Mazingira usipoyatunza, kwa sababu tunaona leo maradhi mengi sana yanatokana na mazingira. Leo tunaugua vipindupindu, chanzo kikubwa ni mazingira. Tunaugua malaria, chanzo kikubwa ni mazingira. Tunaugua maradhi tofauti, chanzo kikubwa ni mazingira. Kwa hiyo tusipotunza haya mazingira, athari yake ni kubwa kwa uhai wetu.
Hapa Jojo mna migomba, ukizihifadhi zile taka ambazo zinazotokana na vile vitu vinavyotoka jikoni zitakufaa kama mbolea, kuliko kutoka tu jikoni na kuzimwaga tu holela. Badala yake tunakuwa na chombo cha kuhifadhi, zikijaa unazichimbia shimo, unazifukia, zinakuwa mbolea. Baada ya hapo unapanda mgomba wako. Tutakuwa tumeyatunza mazingira kwa namna hiyo. Namna nyingine ya kutunza mazingira ni kufanya usafi, kufyeka hivi vichaka ambavyo kwenye maeneo yanayotuzunguka, kuhakikisha kila eneo tunalokaa na kila eneo tunalozunguka hakuna uchafu wa aina yoyote, tukianzia chupa, hii mifuko ya plastiki na vitu vingine ambavyo vinahusiana na taka. Tukifanya hivyo, wanajojo, tutakuwa tumeyatunza mazingira na tutakuwa tumejikwamua kwenye ile wimbi la mabadiliko ya tabia nchi.
Lakini kipindi hiki tumekuja kukuta muda mwingine inaweza kufika mpaka mwezi wa 6 mvua za masika hazijaanza, ambazo tunazitegemea mwezi wa 3 ama wa 4. Lakini pia muda mwingine mvua za masika zinakuja kwa kiasi kidogo tofauti na vile tulivyotegemea. Tumeshuhudia mipunga yetu ikiungua, tumeshuhudia mazao mbalimbali yakishindwa kuota, tumeshuhudia njaa zikitawala. Lakini hivi karibuni mwaka jana tu tumeshuhudia maafa makubwa yaliyoletwa na kimbunga Hidaya, si ndio? Naomba niwaongoze ama tukubaliane kwa pamoja, matatizo haya yanayotokea yametokana na tabia zetu sisi. Kwa nini nasema tabia zetu? Kimsingi, tangu kuumbwa kwa dunia, Mwenyezi Mungu aliumba vitu ambavyo vitaishi duniani. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu, akaumba ardhi, akaumba na vile vitakavyoishi baina hivyo vitu viwili. Lakini wakati anaumba, alimuumba mwanadamu ambaye alimpa uwezo, nguvu na maarifa ya kuishi na kuhimili maisha ndani baina ya vitu hivyo viwili. Mwanadamu huyu amefanya juhudi zake binafsi kuhakikisha ana survive ama ana mudu kuishi katika maeneo hayo. Katika juhudi zetu zipo shughuli ambazo sisi tumeziongeza ambazo zinaathiri ustawi wa haya maeneo mawili. Mwenyezi Mungu kila ambacho alichokiumba, kila kitu cha asili ambacho nakijua, Mwenyezi Mungu alikitengenezea utaratibu maalumu wa kuisha. Tunafahamu kila kitu kina mwisho wake. Tunafahamu kila nafsi itaisha, iwe ya mtu, iwe ya mmea, iwe ya kitu chochote. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kwa kutambua hilo aliweka utaratibu wa kuisha kwa kila kitu. Lakini vitu ambavyo tunazalisha wanadamu kwa kiasi kikubwa havina utaratibu mzuri wa kuisha. Tunazalisha plastic ambazo tukishamaliza kuzitumia tunazitupa. Hatuna utaratibu wa kuteketeza plastic. Tunazalisha vitu vingine vingine, vyuma na vitu gani ambavyo navyo tukimaliza kuvitumia tunavitupa. Hatuna utaratibu maalumu wa kuvimaliza. Hii inasababisha tunaleta vitu vya ziada ambavyo vinabadilisha mfumo wa asili wa ekolojia ya dunia. Leo hii tumekuwa tukishuhudia maafa mbalimbali haya ambayo nimeyataja: majanga, ukame, mafuriko na vitu vingine. Lakini haya yanatokea na mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ambayo yanasababishwa kwa kiwango kikubwa na ongezeko la joto duniani. Lakini moja katika sababu kuu ya ongezeko la joto duniani ni uzalishaji wa plastiki, kuanzia kuzalishwa, kuanzia matumizi hadi namna ambavyo inateketezwa. Lakini tukijiuliza kwa utaratibu rahisi, jamii nyingi ya wanamafia, sisi ni watu wa pwani, shughuli zetu kuu ni bahari, si ndio? Baharini tunatumia kamba hizi jarife, wengine tuna shughuli zetu za kawaida za uchuuzi ambazo pia tunategemea bahari. Baharini huku huku vinatumika viboya na vitu vingine. Hivi vyote vinavyotumika ni jamii ya plastiki. Lakini vitu hivi tukishamaliza kutumia, nyavu ikiharibika, Utakata kile kipande ambacho kimeingia taka, kile kipande kilichoharibika utakitupa, utafunga mpya, si ndio? Mara baada ya wewe kufunga mpya, kile kilichokitupa kinaenda wapi? Kile ambacho ulikitupa kinaenda wapi? Tafsiri yake unakiacha kwenye mazingira. Ukikiacha kwenye mazingira kinabaki, kinavyobaki kinaharibu mazingira, ndivyo vinapelekea vitu kama hivyo nilivyosema, ongezeko la joto. Lakini kubwa ambalo tumekuwa tukishuhudia kwa muda mrefu kisiwani Mafia ni kuongezeka kwa kiwango cha bahari. Hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia baadhi ya maeneo ya kisiwa chetu yanalika, si ndio? Natumai pengine na huku baadhi ya maeneo yamelika. Si mwenyeji sana wa Jojo, lakini nitakupa mfano rahisi. Pale Tumbuju ambapo mimi nimekulia, kuna sehemu ambayo kutoka hapa na karibu Zawiani kulikuwa na mbibo ambao mwanzo ulikuwa ni bahari, mbibo ambao leo haupo, lakini pia leo kuna bahari kiwango ambacho jahazi inaweza kuelea pale. Ni umbali mrefu sana, ni zaidi ya mita 100 ambazo bahari tayari imechukua ile eneo. Huku pia tunaweza tukapata ushuhuda. Kuna baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa na miti, sasa hivi ukikaa na wazee watakwambia pale kulikuwa na mti, lakini sasa hivi ni bahari. Uongo kweli? Hayo yote yanatokana na ongezeko la plastic katika bahari. Bahari ilivyotengenezwa iliwekewa eneo lake, kama ambavyo wewe unatengeneza chupa ama ndoo yako ya maji unatia maji kwenye ile ndoo ya maji, ina ukomo wa maji, kiwango cha maji cha kubeba. Maji yako yakishajaa, ukija ukaweka jiwe mule ndani, yale maji yatatafuta sehemu nyingine ya kwenda, si ndio? Yanapotafuta sehemu nyingine ya kwenda, na maana maji yanamwagika, si ndio? Baharini iko hivyo, lakini bahari hayamwagiki. Yanapotafuta sehemu ya kwenda, ndipo yanasogea sehemu nyingine. Kwa hiyo badala yake yanakuwa sehemu ambayo ni yetu sisi. Kwa hiyo wakati sisi tunaenda kutupa taka baharini, bahari nayo inatafuta sehemu nyingine ambayo ina nafasi ya kukaa. Kwa hiyo nisiongee sana, niwaombe mimi kama kijana mwenzenu, mimi kama kijana wenu, lakini Jojo mimi nimebahatika kusema ni nyumbani. Mimi Jojo sijakulia, lakini familia yangu imetokea Jojo. Mimi ni mjukuu wa Mzee Ndewa. Kwa hiyo Jojo ni nyumbani sana. Niwaombe kama wazee wangu, naona mabibi zangu wanaanza kucheka. Niwaombe kama wazee wangu, niwaombe kama kijana wenu, tuhakikishe tunatunza mazingira, kwa sababu kuna siku Jojo hii, kuna sehemu ambapo ndugu zetu wa zamani walikuwa wanapaita nyumbani, hatutakuwa napo. Kuna siku ndani ya Mafia hii ambayo itafika, pengine sisi hatutakuwepo, lakini Mafia yetu pia haitakuwepo. Tufikirie kesho, tufikirie vizazi vijavyo. Hawa wanaokua wataonesha nini wajukuu zao kwamba hapa ni nyumbani?